Tutazame hatima yetu, utakufa katika hali gani? Unatakiwa umuombe sana Allah tabaraka wa taala akuue katika khair, akupe husnul khitam. Lakini sasa hili lina asbab, lina njia, na suul khatima ina asbab na ina njia zake. Anasema al-Imam al-Hafidh Abdul Haqq al-Ishbili rahimahullahu ta'ala, Al-Hafidh Abdul Haqq al-Ishbili rahimahullahu ta'ala anasema walisuil khatimati asbabun, mwisho mbaya una sababu nyingi. Walisuil khatimati asbabun, na mwisho mbaya una asbabu nyingi. Walaha turuqun, na una njia nyingi. Wa abwabun, na una milango mingi kabisa. Anasema a'dhamuha al-inkibabu ala dunya, sababu kubwa na mlango mkubwa na njia kubwa ya kumpa mtu mwisho mbaya ni mtu kuzama na kufidikia katika dunia. Alinkibabu ala dunya ni mtu kuzama katika dunia, wa talabuha, na kuitafuta dunia, walhirsu alaiha, na kuipupia dunia. Yake yote yuko mbio, yuko busy, natamani mimi kufanya, lakini bwana niko busy sana, natamani hili lakini nimetingwa sana. Kwa hiyo yeye ametingwa na dunia yake. Yale mambo ya kheri ya wajibu ambayo anatakiwa ayafanye katika maisha yake anashindwa kuyatekeleza kwa sababu ya dunia. Mtu huyu anahesabika anapenda dunia, na itakuwa ni sababu ya kupata suul khatima, mwisho mbaya, kwa sababu kuna mambo ya kheri anashindwa kuyafanya kwa sababu ya dunia. Wama aktharahum alyawm, na wingi ulioje leo katika zama hizi za leo. Watu wangapi sisi tunashindwa katika mambo ya kheri ya kutukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, sababu na visingizio. Wajua nina watoto, watoto wataka school fees, kuna hiki, kuna kula, kuna kulipa kile. Sasa wajua nikifanya hivi itakuwa vile, sitaweza kufanya hivi. Kwa hiyo dunia inakukinga wewe kuiendea kheri ambayo pengine ni wajibu juu yako. Kwa hiyo moja katika sababu za kupelekea watu kuingia katika suul khatima, mwisho mbaya, ni alinkibabu ala dunya wa talabuha walhirsu alaiha waliradu anil akhirah, na kuipa nyongo akhirah. Kwa hiyo mtu hapati wasaa wa kujitafakari, hapati wasaa, ghafla mauti yamemchukua, ima barabarani. Hiyo watu kufanya i'rad anil akhirah waliqdami waljur'a ala maasi llah, na watu kusonga mbele na kufanya ujasiri juu ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Hizi ni katika sababu zinazopelekea suul khatima, mwisho mbaya kabisa.